Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, na Injili yetu inahusiana na toba, utubu, kwa sababu ile siku tunazoelekea zitakuwa ni siku hatari, hasa kwa watoto wa Yakobo. Ndio maana kwenye Biblia wanaongea kuhusiana na ziki kuu ambayo haina budi kutukia hivi siku za karibuni. Ukiangalia kwenye ulimwengu huko nje mambo yanayoendelea, alama ya mnyama kupitia nini tunaita kupitia hii tunaita microchip, ambayo ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo itawekwa chini ya ngozi yako kwenye mkono wa kulia, kushoto au kwenye paji la uso wako, na hiyo itaenda sambamba na mashirika makubwa kama benki. Kwa sasa hivi huko Ulaya wana program ambayo inatolewa na Federal Reserve, ambapo Federal Reserve ndio wanahusikana na mambo ya uchumi ya Marekani. Ni kama vile benki, kuna Bank of America afu kuna Federal Reserve. Hawa Federal Reserve ndio wanatoa hizi dola unazoziona. Kama wewe unatumia dola, hiyo dola imetolewa na hawa jamaa Federal Reserve. Hawa ndio wanaendesha policy mbalimbali za kuhusiana na uchumi wa Marekani. Unaona hapa hivi juzi rais wa Marekani anaitwa Joe Biden aliwaambia hawa Federal Reserve waje na utaratibu ambao tutahama kutoka kwenye pesa za makaratasi kwenda kwenye pesa za kidigitali, ambapo tayari hizo pesa za kidigitali zipo ambazo zinaitwa CBDC, Central Bank Cryptocurrency. Kuna cryptocurrency za kawaida kama Bitcoin, Ethereum, Solana na vitu kama hivyo, ambapo watu sasa hivi wananunua na kuuza huko mtandaoni. Lakini sasa kuna cryptocurrency ambazo zinakuja ambazo zenyewe zitakuwa zinatolewa na mabenki. Kwa mfano kama Ukraine, wiki kadhaa zilizopita wamehama kabisa kwenye mfumo huu wa kawaida, wameenda kwenye mfumo wa kidigitali na wametengeneza application kama Facebook. Ile application unaitoa Play Store au App Store. Kama una iPhone ni App Store, kama una Android ni Play Store. Unaitoa kule, unainstall. Mle kunakuwa kuna taarifa zako za kiafya, taarifa zako za kibenki, passport yako ya chanjo ya corona, na vitu mbalimbali. Na wameweka mle kama huduma za serikali zilizozidi 40. Kwa hiyo ukitaka huduma ya serikali lazima uende kule, ukaingie kule, ndio upate huduma za serikali. Kwa hiyo hii application baadaye watakuja waende. Unajua mwanzo ilikuwa tu ni cryptocurrency. Sasa hivi wamekuja na chanjo. Baada ya chanjo wakawa wanakuambia kwamba tunatakiwa tuwe na chanjo ya kidigitali. Hizi chanjo za kawaida za makaratasi mtu anaweza akafoji. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na chanjo ya kidigitali. Chanjo ya kidigitali wamekuja na application ambapo vitu vyako vyote vinatakiwa viwe kwenye application kule. Leseni yako ambayo tunaita driving license, kitambulisho chako cha utaifa. Ndio maana hata vitambulisho vya taifa hivi vya NIDA navyo vinahusisha alama za vidole na vitu kama hivyo, taarifa zako zote, na tunasema nini, na cheti cha kuzaliwa pia kinakuwa mle. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tunatoka kwenye application, baadaye tutakuja kwenye microchip, na ndipo tunakoelekea huko. Kwa hiyo Central Bank nao wanakuja na CBDC, crypto, inaitwa Central Bank Cryptocurrency. Vipi kijana?
Safi.
Kwa hiyo inaitwa Central Bank Cryptocurrency, CBDC. Unaona, ambayo hizi tunaposema Central Bank tunamaanisha ni benki au Central Bank. Central Bank unaelewaje? Sema Central Bank.
Si benki kuu kwa mfano kama BOT
Central Bank ni benki kuu,
za nchi,
benki ya nchi. Hata hizi nazo pia ni matawi yanaenda huko huko kwenye Central Bank, kwa sababu policy zote za pesa hapa Tanzania wanaofanya ni nani?
BOT, Bank of Tanzania,
BOT, Bank of Tanzania. Kwa hiyo ukienda Marekani kuna hiyo tumesema ni Federal Reserve. Federal Reserve nayo inafanya policy zote za Marekani za kuhusiana uchumi, pesa, nini. Kwa mfano kama kuna inflation tunasema kwamba ni kuongezeka kwa nini? Kwa kuongezeka kwa kama tunasema vitu kupanda thamani, mfumuko wa bei.
mfumuko wa bei.
Mfumuko wa bei wao wanakuja na mipango kwamba mfumuko wa bei tunapigana nao hivi na hivi na hivi na hivi. Hao ndio wanaitwa Federal Reserve. Afu hao kuna hapo hapo kuna Bank of America. Sasa hawa Federal Reserve na Central Bank zote duniani wanakuja na cryptocurrency zao. Kwa hiyo watu walikuwa wanadhani kwamba serikali wataanza kutumia Bitcoin. Hamna. Hawawezi kutumia Bitcoin kwa sababu Bitcoin wewe unapotumia serikali inakuwa haina nguvu kwako. Wewe unadhani kuna serikali ya kukubali ufanye hivyo? Kutakuwa kuna maana gani ya serikali sasa? Hatulipi kodi, hatufanyaje? Kuna mfumo gani wa hivyo? Kwa hiyo sasa watu huko juu kutoka IMF, UN huko mashirika mbalimbali ya pesa wakaamua kuja na namna ya kukukamata. Kwa hiyo wakaja na hiyo inaitwa Central Bank Cryptocurrency. Na hiyo Central Bank Cryptocurrency hiyo ni inakuwa controlled, inakuwa regulated, au kwa maana nyingine wanasema inakuwa regulated.
Na sifa ya mwanzoni kabisa ya hizo cryptocurrency ilikuwa kwamba haiko centralized,
Haiko central, ikimaanisha kwamba ndio maana una kitu kile central bank.
haiko controlled.
Yaani mimi napofanya nini M-Pesa nini, mwisho wa siku kuna taarifa zinaenda kule.
Lakini sasa hivi
Taarifa zote zinazohusiana na pesa, japokuwa unaweza ujui wewe pesa inakuwaje, lakini taarifa zote za pesa hapa Tanzania na duniani kote zinaenda central bank. Unaona? Kwa hiyo wewe unakatwa kodi na wa M-Pesa, unakatwa kodi na nani, unakatwa kodi, unakatwa kodi mpaka na benki kuu.
Miamala yako
Hapo hapo. Kwa sasa wao wameamua kuja na cryptocurrency ambazo zinakuwa regulated.
itakuwa centralized.
Zinakuwa centralized, central bank cryptocurrency. Na kila utakachofanya, na mfano mzuri ni Ukraine. Ukraine sasa hivi wameshahama kabisa kutoka kwenye makaratasi wameenda kwenye hii CBDC. Na misaada yote inayotumwa nje mara nyingi inakuja mingi ilikuwa inakuja kwa nani? Kwa cryptocurrency. Na wao walichokifanya kama nilivyokuwa naongea mwanzo, wamekuja na ka application ka hapo, unakatoa Play Store au unakatoa App Store kama unatumia iPhone. Mle unaweka taarifa zako zote, cheti cha kuzaliwa, kama umeenda shule, cheti chako cha umemaliza form 4, form 6 au nini. Humo kuna leseni zako zote, leseni kuanzia udereva, leseni ya biashara, leseni ya nini. Unaona? Taarifa zako za afya ikiwemo na nini tunaita utambulisho kwamba umepokea chanjo. Sasa hivi Ukraine, Ukraine ndio wanafanya hivyo sasa hivi. Nilikuwa naangalia video leo, wanafanya hivyo sasa hivi. Kwa hiyo Ukraine ni mwanzo. Hii itakuwa ni dunia nzima. Marekani wamebakiza kidogo tu na wao waingie. Na Marekani ukishaingia ni wote. Sababu Marekani hawezi kukutumia msaada wewe unatumia nani?
Pesa makaratasi.
Pesa za makaratasi. Kwa hiyo sasa hivi ni ka application, baadaye itakuwa ni microchip. Wanakwambia bwana, application inaweza ikawa hacked. Unaweza mtu akahack application yako.
Unaweza ukapoteza simu,
Unaweza kupoteza simu, unaweza kusahau password.
password, sababu ziko nyingi tu.
Kwa hiyo hiyo inaitwa nini? Kwa Kiingereza tunaita gradualism. Gradualism. Na hawa wazungu ambao ni watoto wa Esau, ambao ndio tunasema kwamba the wicked, ambao kwa Kiswahili sisi tunasemaje the wicked hapa?
Muovu.
Muovu, ambao ni waovu kulingana na Biblia. Hem, twende kwenye soma kuanzia 58 tuone hawa waovu.
58 kwa nini mwanzia moja tu.
Ni kweli enyi wakuu mnanena haki?
Enyi wakuu mnanena haki.
Enyi wanadamu mnahukumu kwa adili? Sivyo, mioyoni mwenu mnatenda maovu, na katika nchi mnapima udhalimu wa mikono yenu. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao,
Wasio haki wametengwa tangu wamejitenga tangu kuzaliwa kwao.
wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo.
Huyo ni nani? Huyo ni Esau.
Esau.
Esau alizaliwa kuja yani hapa duniani, yeye ni muovu. Ndio ilipangwa hivi, taifa la waovu. Ndio maana unapoona kwenye Biblia wametumia shetani au wametumia ibilisi. Shetani au ibilisi wakati mwingine ni hawa wanaojiita wazungu ambao ni watoto wa Esau. Unaona kwa sasa hivi sasa dunia nzima iko mikononi mwao, wanafanya wanachokitaka, na wewe hata ukasirike vipi hauna namna. Utafuata, unahitaji kula, kuna watoto wako, unahitaji kwenda shule wewe, unahitaji kulipa ada, unahitaji kufanya biashara. Unaona sasa hivi kila kitu ukitaka kulipa kuna matini namba sijui manini. Ndio tunakoelekea huko. Hiyo tunaita ni polepole gradualism. Ni sawa na ile wanasemaga ukitaka kumchemsha chura unakuwa unamweka kwenye sufuria, unamweka juu ya jiko, afu unakuwa unaongeza moto kidogo kidogo mpaka chura akashtuka ashachemka tayari, hawezi hata kuruka.
Asirukeruke.
Ndo Esau anachokufanya hivyo, anakuchemsha taratibu taratibu. Mambo ya ushoga ilikuwaje? Sasa hivi hata huwezi tena kusimama.
Kushtuka wala kushtuka.
Huwezi kusimama ukaongea kinyume na ushoga, watu watakuona wewe hauna maana. Watakuona kwanza dunia ndio ilivyo. Na huko tunakoenda dunia ndio ilivyo hivi. Kidogo kidogo. Hebu nenda Wathesalonike wa pili tukasome. Huyu ndio mpinga Kristo. Esau yupo kinyume na mambo yote ambayo yanatakiwa yafanyike sahihi. Hiyo ndio maana ya mpinga Kristo. Upo kinyume na kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia. Kwenye Biblia imeandikwa kwamba kichwa cha familia ni mwanaume. Yeye akasema hapana, mpo sawa nyinyi. Unaona? Kwenye Biblia imeandikwa kwamba dhambi ni kukiuka sheria. Akakwambia kwamba sheria zimepitwa na wakati. Biblia inakwambia kwamba Masihi alikuwa ni mweusi, ana nywele kama sufi. Yeye akakwambia ana ukoma.
Wathesalonike wa kwanza.
Kwa sababu Thesalonika wa pili 2. Kwa sababu Esau alichonacho ni ukoma, tunasema ni ukoma msafi. Tunasema clean leprosy ambayo sio ugonjwa. Ndio Esau alichonacho. Ile inaitwa clean leprosy. Kuna ukoma wa aina mbili. Kuna ukoma ambao ni kulingana na Biblia, kuna ukoma ambao ni ugonjwa ambao watu walikuwa wanatengwa, kuna ukoma msafi. Albino na wazungu wote wana ukoma msafi. Tumesema kwamba Mungu malaika, Mungu Yesu malaika na wana wa Israeli ni watu wenye rangi. Yeye akakwambia walikuwa na ukoma. Yesu alikuwa ni mtu ambaye yuko serious kabisa business zake na mambo yake. Anakuja anakuambia Yesu nikashoga fulani hivi
Yesu wa upendo upendo hivi mlaini laini, Yesu soft soft.
mlaini. Unaona kwa Biblia humu imeandikwa kwamba Mungu alitaka waue wana wa Israeli wote abaki Musa. Anakuambia kwamba Mungu hachukii. Amebadilika, amekuwa mtu huyo kwamba alikuwa na hasira, amejifunza kutokuwa na hasira sasa hivi. Hebu anzia hapo Wathesalonike wa pili kuanzia 1. Umuone nani huyu Esau.
Paulo na Silwano na Timotheo
Thesalonike 2:2.
2:2. Basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata mkuiacha nia yenu, wala msitushwe wala kuiacha nia yenu, wala msitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaozaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Msifadhaishwe upesi wala kuiacha nia yenu. Kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kwako. Sasa hapa anaenda kukwambia ukiona mambo fulani ujue siku ya Bwana imekaribia. Tuendelee.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Siku ya Bwana haiji. Mwana wa uharibifu, yule mkengeufu.
Mwana wa uharibifu, mwana mtu wa kuasi.
Mtu wa kuasi, Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
Ajiinuae ajiinuae, hebu mrudie hapo, hizo ni point moja moja, natakiwa tuseme.
Ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe
Rudia huo mstari mwingine.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu,
Mtu wa kuasi, mpinga Kristo.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Unaona? Kwa hiyo tumeona hapo sifa zimetajwa: mkengeufu, mtu wa kuasi, mharibifu, anayejiinua kuliko kilicho chochote kinachoitwa Mungu.
Mharibifu, Mpingamizi.
Kwa hiyo kwa maana nyingine akajiweka kwamba yeye ndio Mungu. Ni nani huyo? Nani huyo anaenda kwenye pande kuu nne za dunia anasema kwamba Mungu anafanana na yeye? Akakaa kwenye hekalu la Mungu pale Yerusalemu, sema yeye ndiyo Myahudi. Kwamba yeye ndiyo hekalu la Mungu. Kwa hiyo mwisho hauji mpaka huyu jamaa afunuliwe,
Afunuliwe, ajulikane ni nani.
mwana wa uharibifu, au kwa Kiingereza wanasema the wicked.
Na ndo hiki tunachokifanya, kumfunua.
Na ukienda hata mataifa sasa hivi wameshaanza kujua kwamba wazungu si watu ambao unatakiwa uwaamini. Mpaka sasa hivi ukiingia YouTube watu wanaorodhesha nchi ambazo Marekani ilienda ikatandika na watu ambao imeua. Hapa juzi nilikuwa naangalia ni video jana au juzi, ilikuwa ni jana, wanaonyesha kuna jamaa alifanya video anaonyesha kwamba lengo la wazungu walipoenda Amerika walikuwa wanataka waue kabisa Wahindi wekundu. Hilo ndio lilikuwa lengo lao, walikuwa wanaita inferior race, kwamba ni watu dhaifu, watu inferior. Unaona? Walikuwa wanataka inaitwa kwa Kiingereza kuexterminate,
Kuondoa kabisa
kuwaondoa wasiwepo duniani. Lakini wale ni wana wa Israeli. Wale ni wana wa Israeli. Hata Misri ilitokea hilo swala.
kipindi cha Musa.
Ngoja tuangalie. Ngoja. Hem, nenda nani? Kutoka 1. Kutoka 1 anzia mstari wa 7. Tukaone mambo yaliyofanywa Misri kwa wana wa Israeli ndio yanayofanywa sasa hivi. Na tunakoelekea hiyo tunaiongelea haya mambo yote ya pesa za kidigitali, hizi application baadaye ambazo zitakuja zigeuke kuwa microchip. Na unaweza kuona unajiuliza wazungu wanataka nini? Kwa sababu unaweza kujiuliza mbona jamaa wako busy sana, yani wanataka kwa nini wasiishi tu? Na kuna watu wanasema kwamba kwa nini watu siishi kwa amani?
Maisha yao.
Kuna kabla ya hapa shikilia hiyo, nenda kwanza Mwanzo 25. Mwanzo 25 ngapi pale? Mwanzo 25 tukaangalie mzizi wa matatizo yote hapa duniani ni nini? Unaona Esau toka aanze kutawala hii dunia sasa hivi tunaelekea kwenye watu wanaweza wanasema kwamba tunaita global warming, kwamba kuongezeka kwa joto duniani. Ndio maana unapata haya tunaita hizi Nini haya tunaita natural disasters.
Kiwango cha joto. Mhm.
Unakuta Marekani juzi tu hapo, sijui ni wapi panaitwa, sijui ni Virginia, kuna hii pepo za kisulisuli zimetandika sijui ngapi, hata hazihesabiki.
Mhm.
Mara kuna masunami juzi hapa nani, kuna tetemeko limepiga Japani, ni hatari sana
Mm.
eh? Ukiwa unaangalia Ukraine kuna mambo mengine yanaendelea. Kuna jamaa mmoja wanaonyeshaga mambo yanayoendelea duniani, wanaitaga the two preacher, wanapenda kuangalia huko nje, mambo ni hatari. Unaona Tanzania hapa pametulia, huko nje moto unawaka, machafuko ya hewa, mvua za mawe, nini, vimbunga huko nje mambo yanaendelea. Ndio maana sasa hivi unaona wazungu wamekasirika sana, wana hasira,
Mm.
unaona, kwa sababu utawala wao unafika mwisho. Sasa haya mambo yote yametokeaje? Twende ni Mwanzo 25.
Mm.
Hebu nenda kuna sehemu ambapo Esau,
Mm. Siku zake za kuzaa zilipotimia. 24
hebu tunaanziaga,
au watoto.
anzia hapa 21, tusome tu.
Mhm. Isaka akamwomba Bwana.
Hebu.